Kwanza kabisa tunakuwa tunawashauri wananchi wasitumie miwani bila kupimwa na wataalamu wa macho, na hata kama anaenda kwenye hivyo vituo wahakikishe hivyo vituo vimesajiliwa, vina leseni ya kutoa hizo huduma na vimesajiliwa. Ukikuta kituo kina leseni ya kutolea huduma na kimesajiliwa, sasa hivi vitu kama leseni na usajili vinawekwa tu mbele. Ukifika tu kwenye kliniki ukiangalia utaona hichi kituo kimesajiliwa. Pale nafikiri ni sehemu sahihi kuliko ukaenda tu sehemu umepita Kariakoo umekuta wametandaza tu miwani pale, ukakimbilia ukajaribu kuvaa kuvua, ile sio nzuri. Badala ya kutibu tatizo unakuwa unaongeza tatizo.
Na vipi kuhusu matumizi ya miwani ya decoration ya kupendeza pendeza hii ya ku maji ya jua, wengi tunaipenda, nini, una
Ambayo wengi
Professionalism yeah, sana.
ushauri gani? Maana inauzwa sana.
mno.
Professionalism tunashauri miwani ya aina yoyote upate kwa daktari wa macho, iwe sunglass, iwe miwani yenye prescription, yani yenye vipimo hivi vya namba. Sasa hivi kuna mitandao, ukienda kwenye Instagram utakuta mtu anakwambia miwani ya kuzuia mionzi ya kompyuta, sijui blue cut, something like that. Sisi kama wataalam tunasisitiza miwani upatiwe na mtaalamu wa macho. Kwanza, usivae miwani bila kupimwa. Pili, miwani aina yoyote jaribu kushauriwa kwanza na mtaalamu wa macho ndio uvae.